Ma yabau bikum rabbi laula duaukum, Mwenyezi Mungu asingejali chochote kama si dua zenu. Dua ni ibada, adduau huwa alibada, adduau mukhu alibada. Waqala rabbukum ud'uni astajib lakum innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Hizi zote zinaonyesha umuhimu wa kitu kinachoitwa dua. Kwa hiyo ukienda ukimwona mgonjwa wako, weka mkono wako pahala panapokuwa na maumivu yake, alafu muombee dua. Na dua za kumwombea mgonjwa ni nyingi. Allahumma shfihi anta shafi la shifa illa shifauk shifaan la yughadiru saqaman bismillah yarqik wallahu yashfik min kulli bala'in yudhik. Zote ni adhiya maathura ambazo unafika sio unakwenda kumuona mgonjwa unamtizama kuanzia mwanzo umeingia mpaka mwisho, alafu unaondoka zako bila kumwachia zawadi hizi. Au umeenda na bado unamtisha, unaumwa nini? Una malaria? Kama utafikisha siku tatu bahati yako, na uko mbele ya mgonjwa. Yaani kuna watu wengine sijui wanafikiria na fikra gani, yuko mbele ya mgonjwa na bado anamtisha, bwana, kama umepata maradhi hayo, mimi nakupa pole mapema mapema kabla hujaondoka duniani, kwa sababu wenzako wote niliowahi kusikia wamepata maradhi hayo walikuwa wanaondoka mmoja mmoja. Sasa unajua, katika watu wanaotaka faraja ni wagonjwa, watu wanaohitaji huruma ni wagonjwa. Na ndio maana daktari anapokuwa mzuri, anafahamu kazi yake na miko yake, unapokwenda kwake tu, hata bila ya kukupima kwanza wala kukupa dawa, we utaona kama umeshapona kutokamana na laini lugha.
الله أكبر.